A Working Future project under Plan International in Ilemela and Nyamagana districts in Mwanza region in Tanzania empowers the youth, especially young women, to save and borrow through informal savings groups practices, equips them with necessary skills and knowledge, and links them to private sector economic opportunities.
The goal of the project is to engage and enable vulnerable youth, especially young women, to engage in decent work opportunities and act as an active citizen.
A Working Future project, it approaches youth employment challenges from a systematic stance by addressing various dimensions and levels simultaneously, such as individual skills, personal views and behavior patterns, adverse societal norms and practices that hinder youth empowerment, especially young women, as well as formal rules and regulations.
And the key objective of our project are primarily four, of which one is around supporting youth to form the saving and borrowing groups. And then also on the second stage, we now advance the youth and provide them with the necessary skills to enable them now advance and to acquire these entrepreneurship and employment opportunities. And on the third stage, we provide with the private sector linkage opportunities. And then on the fourth stage now, we now address the societal practices that hinder the development of youth, especially in economic empowerment.
In order to implement the projects, the government, in collaboration with stakeholders, succeeded in mobilizing more than 1,000 young people for training, education, and forming groups.
Halmashauri ilifanya jitihada za kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kupitia mikutano ya hadhara, na wale viongozi wa mitaa waliweza kusaidia upatikanaji wa vijana. Juhudi kubwa iliyofanyika ni kuwahamasisha kuingia kwenye vikundi, kwa sababu mradi unalenga vijana wawe katika vikundi.
Plan International, in collaboration with local partners such as SIDO, VETA and TAHA, succeeded in creating an important network that prepared young people by providing them with education that helped them to change their lives.
Kwenye mradi huu wa vijana wa maisha na kazi, sisi kama TAHA tunafanya kazi na hawa vijana kuanzia kwenye uandaaji wa shamba, lakini pia kwenye upande wa uzalishaji, lakini pia kwenye upande wa masoko.
Kwenye mafunzo kupitia shirika la TAHA tulijifunza vitu vingi. Kwanza, uoteshaji wa mbegu, kuboresha shamba, kuandaa shamba, naona. Tatu, jinsi ya kulitunza shamba. Kwenye mradi tumepewa mbegu, tumeletewa mbolea, tumefungiwa huu mfumo wa drip, tumepewa mashine bure ya kuvutia maji. Tumefungiwa yani tuseme mfumo mzima. Pale kuna filter pale ya kunyonya kusudi uchafu usiingie kuziba drip.
Huo mradi wa TAHA ulituwezesha kulima, na kulima kwetu pia tulilima kitaalamu zaidi, tofauti na sisi ambavyo tulikuwa tumezoea kulima mwanzo. Hata watu wengi walipokuwa wakifika shambani kwetu kulitembelea hilo shamba, waliziona kwamba hoho zetu ni nzuri, lakini huo uzuri wote ulipatikana TAHA pamoja na Plani, kwa sababu wao ndio walituchagulia mbegu ambazo ni nzuri, pia zikawa ni nzuri pia hata kupeleka kwenye masoko.
190 young people successfully joined the Small Industries Development Organization training in various fields as they chose, and many of the graduates have successfully developed and sold their products in bulk due to the quality of their products.
Sisi kama SIDO tumeingia mkataba wa kutoa mafunzo kwa wanufaika wa mradi wa AWF vijana wapatao 190, na mafunzo yanayotolewa ni ya aina mbili. Kuna mafunzo ya usindikaji vyakula, lakini pia kuna mafunzo ya utengenezaji wa sabuni.
SIDO tulikuwa tumejifunza jinsi ya kusindika vitu mbalimbali kama juisi, kutengeneza sabuni. Baada ya kumaliza mafunzo, nikaanza kutengeneza majani ya chai. Kwa mara ya kwanza nikaa nimezalisha pisi 500, nikaa nimeuza kama pisi 250 ambazo nimepata kama 1,350,000.
At the same time, 150 young people joined various training, including machinery, blacksmithing, car repair, And modern machinery for VETA's main training partner and practical training for construction stakeholders as a way of networking in order to get jobs when one graduates or decides to be self-employed.
Hawa vijana wamekuja sio muda mrefu sana, lakini mwelekeo wao sio mbaya, ni mzuri, kwa sababu wameshaanza kujua namna ya kutengeneza, namna ya kutumia aina za spana, lakini pia kutumia aina za oili kuweka kwenye mashine.
Kupitia Plan International, huu mradi Vijana Maisha na Kazi ni mradi ambao uko vizuri, mradi ambao unasaidia vijana wengi kufikia malengo yao. Mimi nausifia sana huu mradi kwa sababu ni moja kati ya umenufaisha mimi mwenyewe binafsi na watu wengine ambao wamezungukwa na wamepatikana kupitia mradi huu.
The youth groups formed were trained on finance, marketing, and how to advertise their businesses in order to bring greater productivity and productivity to their post-production work.
Vijana wengi wana simu za mkononi, lakini matumizi wengi walikuwa wajui namna ambavyo wanaweza kutumia simu na kuweza kupata soko.
Nataka kuanzisha akaunti ya Instagram kwa ajili ya kuuza majani ya chai ambayo jina yanaitwa Inveho, kwa sababu kule ndio kuna watu wengi ambapo soko langu litazidi kupanuka zaidi.
As a result of the training, young people in Ilemela and Nyamagana districts have been able to become self-employed in the agricultural and technical sector and increase their income for their families.
Our goal is also to reach over 1,000 youth, and from this 1,000 youth, at least 55% of the youth to be women, young women, and 5% to be youth with disabilities.